Mnyama yuko mawindoni Tabora, mwana kulitafuta mwana kulipata, amekumbana na kitu kizito. Wanakwambia Simba inakwenda kwenye muunganiko, sijui wanataka muunganiko cha ubaya, sijui wanataka muunganiko upi. Hii ndio Simba, tumeanza mdogo mdogo, tutakwenda nao kama wanavyotaka wao. Ya.
Kwani wanasema muunganiko bado au nini bado kwa Simba?
Wanasema muunganiko bado, ila wao wanasema muunganiko bado, ila sisi tutaenda nao vile wanavyotaka wao.
Lakini wewe ukiangalia
Ya.
hivyo hivyo bila muunganiko,
Hivyo hivyo bila muunganiko, ila sisi tutakwenda vile wanavyotaka wao.
kikubwa mnashinda.
Kikubwa ni pointi 3, magoli 3.
Mmeanza kwa kishindo, goli nyingi sana. Hii inaashiria nini kwa mnyama?
Hizo goli sio nyingi kwa mnyama. Kuna watu watakula vifurushi vya kuanzia wiki na kuendelea. Hii bado, wakae kwa kutulia, wasubiri muda ufike. Muda ukifika utaongea. Kifurushi cha leo kimekumbana na Tabora kwa jinsi alivyotoka huko Unyenyembe huko. Ya.
Kwa hiyo mtakuwa mnagawa dozi kwa namna mgonjwa anavyougua.
Simba hii itamtibu mgonjwa kutokana na maradhi yake. Tabora amekuja na kisukari, kwa hiyo tumemtibu dozi 3. Kwa hiyo tuseme tusubiri tu wengine wanaokuja. Tumeanza na Tabora, tutafuata na wengine. Ndio kwanza jogoo amewika saizi, kwa hiyo wasubiri jua liwake kupambazuke.
Maana mlikuwa mkimpambania Awesu ali Awesu, kumbe ni mali eh?
Yule Awesu sio Awesu wa KMC. Kule KMC alikuwa anacheza, alikuwa hajakutana na mafundi wa mpira. Huku Awesu amekutana na mtu katikati anaitwa Fernandez.
Mapambo.
Umeelewa? Mavambos. Kwa hiyo pale Awesu sasa ndio amefika kwenye mpira alikokuwa anataka kucheza mpira. Ya.
Mwanzo alikuwa hana watu.
Mwanzo alikuwa hana watu. Awesu amekuja sasa amekutana na watu wa mipasi, mipasi 200, mipasi 350, makilomita ya kutosha. Leo limepigwa pira biliani, watu walikuwa wanachezewa nusu uwanja tu, wanapigiwa kwenye kisahani, vinapakuliwa, watu wanakula. Walikuwa wanapigiwa nusu sahani.
Kwa hiyo mmeridhika na performance ya timu kiujumla?
Tunasemaje? Si wamesema bado muunganiko? Wasubiri muunganiko. Kama bado muunganiko mtu anakula 3, basi muunganiko ukikamilika kuna lijitu litakula wiki.
Vipi kwa Steven Mukwala, bado mnataka mumpe muda? Striker refu.
Tunasemaje? Mpira huu bado. Huyo Steven Mukwala bado atawafunga tu. Sasa shida ya Steven Mukwala, akiwapiga goli anaruka sarakasi 600 kwenda juu, ndio tunaogopa sija akawafunga saizi.
Kwa hiyo hamtaki afunge mapema, mnataka asubiri.
Atulie kwanza. Mukwala atulie kwanza, kwa sababu Mukwala ana shida moja, akifunga goli anaruka sarakasi 600. Kwa hiyo tumesema atulie, waache kwanza waangalie kiungo katikati pale anaitwa Fernandez Mambauzi, hatari sana kiungo namba 17.
Namba 17 mgongoni ameziba yale yote ambayo alikuwa akiyafanya Mwamba.
Mwamba amekwenda huko hana furaha, anaishi
Jana amefunga na kuassist bao moja.
amefunga na kuassist timu walioifunga jana, sisi tuliwahi kumpiga goli 6. Sasa kuna nini cha ajabu?
Mmefunga vita goli 6.
Kuna nini cha ajabu? Alafu tuongelee mnyama, tusiongelee watu wanaovaa jezi za madela yao huko na nani. Tuongelee habari ya mnyama. Leo mnyama kafanya jambo lake, tumekutana neutral ground.
Mnatuma salamu pengine kwa timu pinzani nyingine za ligi kuu?
Tunasema ndio tumeanza. Narudia tena, kwa Simba Sports Club ndio kwanza jogoo amewika. Sasa tusubiri kajua kaanze kuchomoza, ndio watajua mnyama anatafuta nini.
Asante sana.
Tukutane mechi ijayo kwenye kakisinia haka. Aka kakisinia kadogo tu, lakini biliani yake watu wameiona.